JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, hii ni JPS TV Online kupenda kupasha mimi nitaga mama au sio DF Shakira. Tumewaletea watu muhimu hapa, mashabiki wa Deng pamoja na Bilombe. Wana kitu chao hapa wataka kuwaonyesha au sio? Sijui mmoja anaitwa nani, wote wajitambulisha kwa majina yao. Vipi?
Safi sana sana.
Uko poa? Unyama mmeua sana.
Tumeua, tuna ushindi wetu D1, tuna ushindi.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Kasroma.
Castro au sio?
Ya.
Vipi? Okay, una nini cha kutuandalia kwa siku ya leo?
Nilitaka kuambia wao mashabiki wetu sisi tuna furaha, tunashangilia na hapa tuna watani wa jadi.
Yeah. Yeah.
Ila nimeshukuru sana wamekuja kusherehekea na sisi, nimeshukuru sana, kitu kimenifurahisha sana. Asante sana.
Okay, vipi matokeo ya jana mliyachukuliaje upande wenu?
Matokeo jana kwanza sisi tulikuwa tunaongea kwa maana Bilombe hakuna mchezo wote ule ambao wanaweza kutushindia sisi D1.
Yeah.
Sisi tuliwapiga mabao 2-0.
Yeah.
Kwa maana walisema tu kwamba kwa Habetro sisi tulibahatisha, lakini sasa tuliwaonyesha kwamba sisi ni timu kubwa na timu ambayo tuna nguvu zaidi hapa kambini.
Yeah.
Tuliwapiga mabao 2-0. Na hii final lazima sisi tuchukue D1 umoja.
Ah, lazima upo.
Asante sana.
Hivi ni kitu gani ambacho kitendeka hasa mpaka mkachukua nani kozi kama hiyo?
Sisi kitu ambacho kimetufurahisha sana kwa maana tulipambana sana. Ulinzi ulikuwa kuimarisha, Gaspar aliimarisha vijana ulinzi, na ndio maana ushindi ulionekana. Kwa maana Bilombe hawana dawa yote tofauti na kulala kwa makaburi. Sio siri tulijua. Kwa maana hapa kambini hakuna timu ambayo inajua siri ya Bilombe kama D1. Yaani Bilombe ni watoto, ni watoto mpaka mara 5 ndo tunafunga sisi D1. Na wakiendelea na mdomo tutafika hata mara 10. Asante sana.
Okay, vipi?
Poa.
Uko poa?
Kama kaa.
Bilombe au sio?
Bilombe tup. Ndani.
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 Trois fois.
Hivi kwa nini umepaka rangi na wakati mmefunga ndugu yangu?
Timu yetu ni kubwa sana.
Au sio?
Ndio maana tunajiamini muda wote ijapokuwa tumepigwa.
Hivi kitu gani ambacho kimesababisha mpaka ukafeli? Mkafeli kabisa.
Inawezekana. Inawezekana ndio maana tumefeli jana.
Umefeli ya.
Inawezekana.
Okay, na cha kuwaambia mashabiki wa Bilombe basi.
Na kipi cha kuambia washabiki wa Bilombe? Waweke imani, timu ipo. Timu ipo, ina nguvu. Washabiki nani wachezaji wanajituma sana tu.
Baada ya tukio kutokea Den kuwapiga 2-0 ulijisikiaje?
Jana nimejisikia vibaya sana.
Okay.
Nimejisikia vibaya sana.
Yeah.
Hiyo kweli.
Hivi Den imewazidi nini mpaka jana ikawapiga?
Imetuzidi nini?
Yeah.
Imetuzidi tu dawa.
Dawa.
Bato madawa na.
Hapo tumesikia ametuambia kwamba nyinyi mnalala makaburini. Ni kweli?
Au imetuzidi tu dawa na ushawishi.
Siri zenu ni nyingi.
Ndio ametuzidi.
Kwa hiyo unawaambia je mashabiki wa Den?
Awatulie.
Watulie.
Wafurahi mara hii.
Mara tano.
Na sisi tutafurahi tu zaidi ya.
Haya, Bilombe mnatuandalia nini? Bilombe mnatuandalia nini basi kwa siku za mbele? Tumaini basi.
Na sisi tutafurahi mara hii.
Mara tano. Haya, tunawageukia upande wako Kasroma ya.
Ya. Ni kusema kwamba Bilombe sasa tuwazidi dawa. Kwa maana sisi hatufanyi madawa. Wao ndo timu ya uchawi. Sisi tunamtegemea Mungu peke yake, na ndio maana jana tulisali.
Yeah.
Kwanza Petro, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mungu yake.
Mungu mkubwa. Nyinyi Wabembe hawa ni watu wa Kaboke.
Iko anadanganya, unadanganya.
Wanasema oh, mara da nini?
Huyu anadanganya, huyu anadanganya.
Sasa nyinyi si mnajiita ni uchawi? Sisi mnajiita ni uchawi?
Unadanganya.
Sisi ndio diwani.
Unadanganya.
Sisi tunamtegemea Mungu.
Huyu anadanganya, huyu jamaa anadanganya.
Nyinyi bolomba nani bolomba hiyo hatuzijui.
Haya, ongea basi, ongea.
Sisi tunawashinda uchezaji kwanza.
Unadanganya.
Kwa mchezo tunawashinda D1 namba 1.
Uongo brother.
Unasikia?
Uongo, uongo, uongo.
Kwani jana kuna shwari gani kaonekana tofauti na Bwasha?
Uongo.
Kwanza mshukuru Bwasha kapteni wenu.
Thibitisha basi kama hawazidi, thibitisha basi.
Ule ni kapteni ambaye anajua.
Hawatuzidi.
Thibitisha basi mbele za kamera nakuangalia pale.
Hawatuzidi.
Sisi tunawazidi. Tulianza kuwazidi kwanza kwa mashabiki.
Kwa lipi kwani? Kwa lipi?
Alafu kimchezo. Sisi hatuna uchawi.
Nauliza kwa mashabiki hapo mnatuzidi.
Sisi tunamtegemea Mungu. Tunawazidi kimashabiki na mpaka kimchezo tuliwazidi kila kitu.
Sasa kwa mchezo. Kwa mchezo mtuzidi.
Diwani sisi tuko.
Ni hapo ndo swali.
Sisi tuna vizuri, tuna hela.
Kwa mchezo mtuzidi.
Sisi tuna hela. Nyinyi hamtuingilie hela.
Amtuzidi. Aya.
Nyinyi hamtuingilie hela. Bilombe hamtuingilie hela. Sisi tunazidi hela.
Kwa mchezo mtuzidi.
Nasikia? Nyinyi mna msalaba mbele.
Mnasikia?
Nyinyi RIP. Kwanza mmeteseka.
Kwanza naitoa.
Kwa nini mimi naongea na mufu?
Hapo subiri, hapo kuna kitu nimeona, kuna msalaba nimeona, sio?
Nyinyi mna msalaba? Nyinyi mna msalaba.
Kuna msalaba.
Hivi.
Aije kwa pia sio?
Nyinyi RIP, nyinyi mnaenda wapi? Sisi lazima tuchukue D1, tuko vizuri. Lazima tuchukue.
Hivi ni kweli jana mmekufa?
Final, lazima tunafika D1.
Jana ni kweli mmekufa?
Na hii kombe ni yetu. Waambie Kasako hii kombe ni ya kwetu.
Jana kweli mmefunga?
Jana hatujafunga, tumefungwa. Maboma.
Kwani mmekuwa RIP sasa?
RIP ndo najua maana mimi sijakufa.
Sio wamekufa. Kwanza mimi naongea na mfu. Kwani mmekufa, mmetoka kwenye ligi, mnaendelea wapi?
Bendera yangu hii hapa. Kamera, onesha bendera yangu hii hapa.
D1, D1, D1. Si kila kitu ni bendera.
Kwani nimekufa? Nimekufa hivi? Nimekufa?
No D1.
Bilombe tu.
Ndani.
Trois fois.
Alafu
Tupo na kuwepo.
Bingwa chinja. Sisi tunachinja, sisi wote mambo gani? Mnafunga nani? Si 4 fois. Nini 3 fois ni 4 fois, sisi tuna double.
Haya, hatujakuja hapo kubishana. Sawa, endelea kwanza.
Mmekuja kwa sababu gani? Mna kitu gani basi cha kuambia mashabiki kati ya Dee na Bilombe?
Mwambie yeye aanze kuongea.
Mimi nasema kwamba mashabiki muwe na imani kwamba final D1 tunafika na tunashaonesha uwezo, tunashinda. Kwa maana ndio timu ambayo ilikuwa inasumbua timu zote hapa kambini, lakini tulijua siri yao ni kulala kwenye makaburi na tulishashinda kila kitu. D1 sisi tumechukua. Yaani hawatuwezi kwa sasa hivi.
Sasa hivi Dee ni kubwa sana mpaka imepiga Petro, sio mchezo.
Ndio hii ndio bingwa ya kambi. Kipindi kile tulikuwa tuko vibaya, lakini sasa hivi tumesajili, tuna kila kitu na tunamwamini Mungu, kwa maana bila Mungu amfanikishi.
Mlikuwa mmezima kwa nini sasa?
Sisi tulikuwa tunasema kwa maana tulikuwa tujui siri yoyote, bali tulikuja kujua siri ya Bilombe kulala kwa makaburi na kumwamini Mungu peke yake.
Yeah.
Basi tu.
Hivi mnahisi ni Bilombe tu ndio pinzani yenu kabisa?
Ndio wakati timu pinzani, hakuna zingine timu, kwa maana hapo mbeleni yote ni kufieka fieka tu. Sisi tutafyeka, tunafyeka mpaka tunafika final.
Kufika fieka tu. Final.
Asante sana.
Mpira Dee moja au sio?
Ndio D1.
Ah, Bilombe na nyinyi basi ndo tumekufa hivyo au sio?
Hatujafa. Kwani wafe?
Hapa kama mwaka mwingine.
Ah, sio mpaka mwaka mwingine. Ndio kwani ngote bendera yangu kwanza.
Yaani sisi ligi zote zitakuja hapa mbele, sisi ni kukanyaga, ni kukanyaga.
Kwanza kasoma nifunge huko, nifunge.
Kuwakanyaga.
Mimi nafungaje? Mimi nashika bendera ya maadui kivipi?
Nifunge huko nifunge.
Wewe jifunge peke yako,
Sasa nafunga
Nyinyi ni maadui jameni.
mtangazaji wako kufunge.
Na mimi siruhusi kupendelea sehemu moja hivi.
sasa na tunapendana. Tunapendana mimi na
Mnapendana? Sinakuwaje Dee na Bilombe wakati wanapendana pendana kiaje kwanza?
Sisi tunapendana kwa maana tunaelewa ni mchezo.
si marafiki. Sasa tutakufa leo.
Ah.
Mchezo.
Sasa umeisha, sasa tutakosaje kupendana?
Lazima na kwenye mchezo lazima kuwe na watani wa jadi.
Yeah.
Hawa ni watani wetu wa jadi.
Kwa hiyo Bilombe ni JPS TV Online Kupashe.
Ishaelewa.
Mimi ndo nimemaliza kipindi hivi cha mashabiki pamoja wa DM pamoja na Bilombe. Okay, hivi Kasoma, wakitaka kufuatilia kipindi hicho afanyeje?
Yeah. Wakitaka kufuatilia kipindi hicho watafute JPS TV. Ni TV ya kwa haya hapa kwetu D1. Hii ni TV kubwa, ndo bado inazinduliwa hii. Jamani muendelee
Okay, hii ni JPS TV. Hii ni JPS TV. Hii ndo wananitaga mama, mimi ndo mama. Okay, usisahau kusubscribe na kulike na kushare comments. Hii ni JPS.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.